Kuna muda ukikaa, yani Simba unaweza ukaisema hata miezi mitatu.
Wewe nawe unatia chumvi. Simba anaongoza ligi huko.
No, yani ina vitu vingi. Unajua kutangulia baa bila hela sio uwezo, unakunywa nini?
Kwa hiyo Simba katangulia baa,
Unatangulia baa huna chochote, utaenda kunywa nini? Subiri matajiri waje. Ndio unajua Edo, nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani Simba, wewe kama unashangilia Simba kwa wao wenyewe wako pale. Wanasema tunatetemeka, nikajua bwana wanatetemeka kwa baridi.
wanatetemeka muda wowote wanatolewa.
Wanatetemeka ujio unaokuja huko kwa goli 5-5. Yaani ni kama vile we zombie haujui. Lukuga inakuja nyuma. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi sitaki kusema Simba tena. Wao wanajisema wenyewe, wanajikosoa, wakimaliza wajirekebishe, wakimaliza wafukuzane wao kwa wao. Mimi nimeacha kuisema Simba, sitaki.
Na sasa hivi tuna mpango wa kushtaki kweli.
Nani? Sasa wewe, mimi wanasheria wa Yanga pale wako 110. Muulize mzee Magoma, anawajua vizuri. Wako pale vijana ukinishtaki kama shabiki wa Yanga, Yanga sasa hivi mimi ni mwanachama halali. Yanga inaniwekea wanasheria. Sio Diamond, hapo hujamgusa hela za Diamond. Maana Diamond peke yake ana wanasheria 21. Yanga wako sio 50 na ngapi? Wako 53.
Ukijumlisha wana kijiji.
Ina wanasheria wa Yanga wako huku. Hapa nina engineer hapa, nina Ally Kamwe. Kwa pembeni kule namuona tajiri akiwa anavuta uradi GSM. Utauana naye. Kanipa nondo za milioni 35 juzi. Nimeenda kupeleka kwenye nyumba yangu kule. Atashindwa kunitafutia wanasheria wa milioni 10 10 watatu. Pembeni ya Yanga GSM namfuata mwenyewe, namba Yanga amenipa 53, Diamond amenipa 21, wewe nipe watatu. Aha! Mtapambana. Nimeamua kutoa sema kwa sababu naona mnajisema wenyewe, mnajirekebisha, mnajifukuza. Kwa sababu mtu kama anajikaanga mwenyewe kuna shida gani?